Kaunti hiyo ya Elgeyo Marakwet, Julius Maiyo, amesema kuwa visa vya watoto wasichana wanaoathirika na mimba za mapema iko juu ikilinganishwa na takwimu za mwaka jana ambapo visa 88 za mimba za utotoni viliripotiwa, huku msichana mdogo akiwa wa umri wa miaka 14, kauli ambayo Crispus Mukumbu kutoka shirika moja eneo hilo ameweza kusema kwamba ni shughuli ambayo inafaa iangazie wasichana ili waweze kuendeleza masomo yao shuleni.
Inakuja kwa poverty. Kwa poverty weka bracket lack of nini kama sanitary.
Wanatoka wapi? Because watoto wanatoka kwa community wakienda.
Issues of FGM, these issues of early marriages and other retrogressive cultural practices. The chiefs here today have got full knowledge on what retention and re-entry strategy means, to ensure that once they go back to their respective communities, they are going to further advocate this strategy to the rest of the community. As we advocate for abstinence, as we advocate for the girl child not getting pregnant, we are also now advocating on this re-entry policy, trying to sensitize the community, trying to sensitize everyone, all the stakeholders in the community, that this is not the end of this girl child. She has a second chance. And this second chance is through this re-entry policy. She gets back to school, continue with their studies, and brighten their future.
Hawa ni watoto wetu, ni wadogo, they have a future. Katika familia, mama na baba muweze kukaribia watoto wenu, wasichana kwa wavulana muweze kuwafundisha maadili mema, watu waende kanisani wahubiriwe, na pia labda mashirika mengine kama leo vile tumefanya, ningependa kutoa wito kwa mashirika mengine waweze tukuje pamoja ili tuweze kuelimisha watoto wavulana kwa wasichana.
We need to support our girls to remain in school in whatever form, socially, economically, and even physically, by providing infrastructure that are suitable and conducive enough for them to be at school and give them room to study. Alongside that, we need to have our boy child also being supported.
We can attest from our records from the Ministry of Health, we have more than 2,000 plus ranging from all our facilities we have in this county. So if we advocate for re-entry of these young girls into school program, we are going to realize leaders for tomorrow for this county, which of course they would have been cut off by issues of teenage pregnancy, but they are good leaders for tomorrow.
Kwingineko.